Sasa na sisi tusiposafisha nyoyo zetu zikawa safi, tutakuwa katika sura hii, tutakuwa tunatembea hivi, mawaidha yetu mazuri, kalima zetu nzuri, lakini hatufiki. Wallahi, tujitahidi kwa nguvu zetu zote ili tupambane na nafsi, tupambane na nyoyo zetu, kuzirekebisha ili kusudi ziweze kufanya kazi vizuri. Jueni, tambueni, zindukeni kwamba kwa kumkumbuka Allah, ndugu yangu ameabiri kwamba lazima watu tuwe katika kitabu cha Allah, kuwa na maneno ya Allah wakati wote. Kwa kumkumbuka Allah ndiyo tatma'innul qulub, ndio namna ya kuitibu. Kadiri unavyojiweka karibu na kusikia Allah anasema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini, kwa kweli unatibu moyo na hatimaye moyo utakuwa unafanya kazi. Lugha za visiwani wanasema tumewezwa. Tumewezwa na shetani kiasi kwamba tumeharibu nyoyo zetu. Kwa hivyo nilichotaka niseme kwa ndugu yangu, kwanza napongeza kalima nzuri, haihitaji taaliq. Lakini kwa kuwa tumejia jambo moja, ni kusema kwamba alichosema yeye kwamba tunao umoja lakini hatuna umoja, maanake nyoyo zetu haziko pamoja. Hivi sasa kuna matatizo makubwa sana, makubwa kwa maana zamani tunategemea watu wa kawaida wakiharibikiwa, kimbilio zetu sisi, kimbilio letu ni wanavyuoni, ahlul ilmi, tunawauliza wao, tunawataka ushauri wao na tunapokea maelekezo kutoka kwao. Kama tunavyofanya watu wa pwani, samaki akielekea kuoza tutachukua nini? Chumvi tunaingiza. Lakini swali gumu ni kwamba ikiharibika chumvi yenyewe unafanyaje? Sasa hivi hakuna kusuasua, asilimia kubwa wanavyuoni wenyewe nao tayari washaharibikiwa. Sisemi tushaharibikiwa kwa sababu sisi wengine ni talabatul ilmi, lakini unaweza katika maisha yetu haya ukatafuta kwenye maduka yanayouza vitabu, CD mbalimbali, ukataka CD angalau ya dakika 10 inayoelekeza namna gani ya kukusanya zaka na viwango na namna ya mchanganuo, ukakosa Tanzania nzima. Lakini ukitafuta kanda za kumrudi mwanachuoni fulani tu, ile alofanyiwa radi Mziwanda, atakuuliza unataka ipi, part 1, part 2, 3, 4. Maanake ziko nyingi, ziko nyingi tu, ila hakuna hata moja inayofafanua juu ya zaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu tuliohudhuria kikao hichi adhim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nampongeza ndugu yangu Sheikh Uthman kwa kalima nzuri, muhadhara mzuri. Mimi nafikiri itakuwa ni utovu wa adabu kama tutasema tunafanya taaliq kwa maana ya kuweka wazi, bali nina hakika kila mmoja wenu au kila mmoja wetu ameelewa kilichosemwa, kwa sababu ameongea kwa ufasaha mkubwa. Alipoamua kuchombeza kwa lugha ya Kiarabu ilikuwa ni fasaha, alipoamua kusema Kiswahili kitupu pia kilikuwa fasaha. Ninachoweza kusema tu ni kwamba kwa kuwa unwani yetu ya jalsa ni moja, sifikirii kwamba atakayekuja kusema atakuwa nje ya hayo. Sasa kwa maana hiyo, kwenye hili kuna neno alilisema, huenda kweli baadhi ya vijana kutokana na athari za kuharibika nyoyo inawezekana wasielewe. Amesema nyinyi mnao umoja lakini si wamoja. Sasa mimi na mashaka kwamba huenda kwa nyoyo zinavyoharibika hii, pengine watu wataona mbona kuna tikrar. Ukweli ulivyo, hiki alichoashiria yeye, wanasema ni kama watu wana umoja kama wale wanyanya wanakutana kwenye tenga tu basi, hawana alaka.
Allah subhanahu wa ta'ala sura kama hizi amesema watahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kuna watu kweli unaweza ukawaona katika mkusanyiko namna walivyo kana kwamba ni wamoja, kumbe nyoyo zao tofauti kabisa. Kama ingekuwa zile nyoyo zinavyoprint ndani, ungeona wanaombeana hata halak, wanaombeana hata kufa, lakini kwa pale walivyojumuika utadhania ni wamoja. Sasa anasema nyinyi ni wamoja. Inawezekana watu mkawa mko jumuiya moja, mnaswali msikiti mmoja, pengine mnasoma halqa moja, madrasa moja, lakini kila mmoja hana raha na mwenziwe. Hiki ndicho alichokusudia na ndio tafsiri sahihi ya kwamba nyinyi ni wamoja lakini hamna umoja. Sasa kwa maana hiyo basi, umoja kumbe namna unavyoweza kupatikana lazima kuwe na taalifi alqulubi. Na taalifi alqulub ni moja ya kazi ngumu sana, kwa sababu lazima wewe mwenyewe ili uungane na mtu mwingine uwe tayari wewe mwenyewe kwanza kupambana na huo moyo wako. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum. Kwa hivyo kinachokosekana ni taalifu alqulub. Taalifu alqulub, kufanya watu umoja huu ni nyoyo ndizo zinazoungana, kiasi kwamba unaumwa kwa kile ambacho kinamuumiza ndugu yako katika imani, unafurahiwa kwa kile kinachomfurahisha ndugu yako katika imani. Si umoja huu wa kuzugazuga tu mnachekeana, huyu ametoa meno yake. Hapana, ni umoja wa dhati ambao zinakutana nyoyo. Kuna neno ameligusia muhimu sana akisema kwamba moyo ndio kila kitu, na hivi ndivyo ukimnukuu mwanachuoni mkongwe Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake kile ambacho Jami'ul Ulumi wal Hikam, anasema alqalbu malikun li jami'il a'dha, moyo ni mfalme wa viungo vyote. Na kwa kawaida anasema hivi viungo vyote vinamtii huyu malik taa isiyokuwa na kusuasua. Malik atakavyoamua ndivyo hawa junudi watakavyofanya. Na wakuu ni hawa: macho, masikio, ulimi, tumbo, tupu, mikono, miguu. Hizi ambazo wanaziita jawarih, hizi zinafanya kazi masaa 24, lakini kwa maelekezo ya kalbi. Hawezi mtu kutamka, hawezi mtu kupapasa, hawezi mtu kutembea, hawezi mtu kuingiza kitu tumboni, hawezi mtu kuhariki tupu yake ila baada ya kupata maagizo kutoka kwenye moyo. Anaendelea kusema Ibn Rajab al-Hanbali kwamba anasema fa in kana al-maliku salihan, huyu mfalme kama ni mwema, kanat junuduhu saliha, na wale askari wake watendao kazi watakuwa ni wema, kwa sababu watakuwa wanapokea maagizo, zile assignment kwa mtu mwema, na atakuwa anaagiza mema yafanyike. Wal aksu bil aks. Ikiwa sasa na huyu malik ni muovu, moyo hauko vizuri, hawa junudi wanaagizwa mabaya, anatazama chochote, anasikiliza chochote, anasema chochote, anapeleka tupu yake mahala popote, anakamata chochote, anakiendea chochote, tumbo lake lina sheheni kitu chochote. Kwa hivyo masala ya moyo ni khatir kweli. Kama ingekuwa hatuna cha kuelekezana katika madarisi zetu, katika halaka zetu, tungesema kama tutafanikiwa kuudhibiti na kuelimisha umma umuhimu wa kuzisafisha na kuziweka sawa nyoyo, ingekuwa darasa hiyo inatosha. Hivi sasa kuna matatizo makubwa sana, makubwa kwa maana Zamani tunategemea watu wa kawaida wakiharibikiwa, kimbilio zetu sisi, kimbilio letu ni wanavyuoni, ahlul ilmi, tunawauliza wao, tunawataka ushauri wao na tunapokea maelekezo kutoka kwao. Kama tunavyofanya watu wa pwani, samaki akielekea kuoza tutachukua nini? Chumvi tunaingiza. Lakini swali gumu ni kwamba ikiharibika chumvi yenyewe unafanyaje? Sasa hivi hakuna kusuasua, asilimia kubwa wanavyuoni wenyewe nao tayari washaharibikiwa. Sisemi tushaharibikiwa kwa sababu sisi wengine ni talabatul ilmi, lakini unaweza katika maisha yetu haya ukatafuta kwenye maduka yanayouza vitabu, CD mbalimbali, ukataka CD angalau ya dakika 10 inayoelekeza namna gani ya kukusanya zaka na viwango na namna ya mchanganuo, ukakosa Tanzania nzima. Lakini ukitafuta kanda za kumrudi mwanachuoni fulani tu, ile alofanyiwa radi Mziwanda, atakuuliza unataka ipi, part 1, part 2, 3, 4. Maanake ziko nyingi, ziko nyingi tu, ila hakuna hata moja inayofafanua juu ya zaka. Kwa kweli hii ni hatari, ni hatari kabisa kabisa. Itafikia mahala wanavyuoni wenyewe ndio wana matatizo. Bahati mbaya, hadhara inaweza ikawa na nembo nzuri, lakini atakayesemwa pale tu ni watu wenyewe kwa wenyewe wanasemana. Kwa kweli, kwa lugha za visiwani wanasema tumewezwa. Tumewezwa na shetani kiasi kwamba tumeharibu nyoyo zetu. Kwa hivyo nilichotaka niseme kwa ndugu yangu, kwanza napongeza kalima nzuri, haihitaji taaliq. Lakini kwa kuwa tumejia jambo moja, ni kusema kwamba alichosema yeye kwamba tunao umoja lakini hatuna umoja, maanake nyoyo zetu haziko pamoja. Tumewahi kuamua kesi za mashehe. Ametwita shekhe, sitaki kumtaja, nimekuteni mwanafunzi wangu fulani hana adabu. Amefanyaje shekhe? Yeye eti anaenda soma mahala fulani, ina maana amenqati, haji darasani. Asema hapana, darasa mimi nafanya siku 3 kwa wiki, lakini hizi nyingine anaenda soma mahala pengine huyu. Hiyo ilikuwa ni sharaf. Sharaf kuwa mwanafunzi wako anaweza kusoma hapa, na labda ingekuwa ameasi haji kabisa, na ukimuuliza asema nimekugundua huna unachojua, tukaona hana adabu kweli. Lakini ameona, amehamasika kusoma siku 3 kwa wiki ni kidogo, ana siku 4 za ziada, anaenda kwa mwalimu mwingine kuongeza vitu vingine, au hata kama ni vya aina ile, lakini kwa kutumia fursa nyingine. Tumeamua kesi kama hizo za mashehe, basi muiradhi bwana, harudi tena. Sasa fikiria kama ingekuwa tunajenga banda moja, tumeingia porini, kila mtu na panga lake. Kwa nini nimwambie Muharami umekata ufito ule? Kwa nini? Mimi najua akikata fito hizi tutakwenda funga kwenye banda lile lile. Huyu anasoma, mwisho yote atafikisha ujumbe wa Allah katika mujtamaa. Lakini sasa nyoyo zimefisidika, mtu anaona itakuwaje, huenda watu wataona ilmu hii kasoma kwa yule, na waone hivyo. Kwani wewe shida yako nini? Shida yako wewe mtu ajue, shida yako wewe jamii ifanikiwe, ujumbe ufike mahala pazuri. Sisi tunaposoma CV za maulama ni nadra utakuta mwanachuoni pengine mwingine ana maulama wengi, watu kama kina Nawawi rahimahumullah, lakini utakuta mamia ya wanavyuoni ambao wamewasoma. Sasa kwa nini uchukie? Anachukizwa mwanafunzi na huyo shekhe ambaye sasa mwanafunzi anaenda chukua maarifa. Na hii wanasema Nawawi rahimahullah, ukisoma mukaddima wa Majmuu, anasema hatuwezi kujua siri ya chuki ya mtu kwa mwingine, lakini miongoni mwa maalama za dhahiri tukimuona shekhe anachukia kwa nini mwanafunzi wake anasoma kwa mtu mwingine, hii ni dalili ya wazi kwamba huyu hana nia njema katika Uislamu. Kwa hivyo nasema tusipotengeneza nyoyo, Itakuwa tunacheza vile picha za kwenye television. TV inaweza kuwa kama ndugu yangu alisoma Qur'ani hapa, ukakuta watu wanafanya maandamano, matembezi ya hiari, utakaa hata nusu saa hapa hawafiki, wanatembea hivi kutoka skrini yako ile, unaweza ukakaa nusu saa hawakufikia hapa ulipo. Sasa na sisi tusiposafisha nyoyo zetu zikawa safi, tutakuwa katika sura hii, tutakuwa tunatembea hivi, mawaidha yetu mazuri, kalima zetu nzuri, lakini hatufiki. Wallahi, tujitahidi kwa nguvu zetu zote ili tupambane na nafsi, tupambane na nyoyo zetu, kuzirekebisha ili kusudi ziweze kufanya kazi vizuri. Tunarekebishaje? Baadhi ya michango ni hii. Nyoyo zetu sasa hivi zimekuwa zina itirabat, lakini Mwenyezi Mungu anatuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Jueni, tambueni, zindukeni kwamba kwa kumkumbuka Allah. Ndugu yangu ameabiri kwamba lazima watu tuwe katika kitabu cha Allah, kuwa na maneno ya Allah wakati wote. Kwa kumkumbuka Allah ndiyo tatma'innul qulub, ndio namna ya kuitibu. Kadiri unavyojiweka karibu na kusikia Allah anasema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini, kwa kweli unatibu moyo na hatimaye moyo utakuwa unafanya kazi. Wenzetu zamani walikuwa wanauliza mambo ya dini ili wajue wayafanyie kazi. Mwanachuoni mmoja anasema la ajab, ikiashiria kuharibika kwa nyoyo. Anasema zamani wenzetu ilikuwa kuwa anajua jambo hili limethibiti kuwa nalo ni sunna ya Habib Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni sunna ilikuwa ni kivutio cha yeye kufanya. Ama sisi unaweza kumwambia mbona umeacha kitu fulani, kile ni sunna tu bwana. Wenzetu kitu kuwa sunna ndiyo dafi ya kuwa afanye. Sisi kitu kuwa ni sunna ndiyo sababu ya wewe kukitupa, kukitaki. Kwa kweli hii ni hatari, lazima kwa kweli tujitibu haya maradhi, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye min warai alqasdi anaangalia ikiwa nia zetu ni safi atatuwafikisha. Lakini niseme tu kwenye nukta hii, lazima kuwe na mabadiliko ya kweli, na Allah yuko tayari, isipokuwa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tusibadili vitu vya nje, tubadili ma fi anfusihim. Ikitaja anfusi ndio pale pale kwenye nyoyo. Lazima mabadiliko tuchenji huku, tusichenji uchenjinji wanafanya wapigaji ramli, watansame wale wanaoishi kwa kazi hiyo. Wale saa nyingine aenda mtu mahala kutaka kuoa, ambie jina lake nani unataka kumuoa? Anaitwa Nguzo, anaitwa Nguzo. Anaangalia nuni ina namba ngapi na ile guu ina namba ngapi, anajumlisha, ambia huyu ana alama 200. Na unaitwa nani? Mimi naitwa Taha. Taha hizo 14. 14 na ile 200 amekuzidi kwa kila hali. Tafuta jina lingine ili muendane. Hawasemi ubadili wewe jina, abadilishwe yule binti wa watu ili aendane na wewe. Sasa kinachotokea hapo ninachotaka niseme ni kwamba safari moja mimi nilimuuliza mtu mmoja wa aina hiyo, kwani kitu gani? Anasema mtu akishaumbwa ana nyota zake kule za bakhti yake, sudi yake na kila kitu. Sasa namwambia wewe unapobadili kwenye karatasi hapa kwa remote hii kule unabadili nini? Akakosa jibu, akamwambia weka unabisha khiari yako. Sibishi, nataka kujua ukishambadili huyu kiguzo ili aondokane na alama 200 na ulikushasema anazo toka siku aliozaliwa kwa jina hili jipya, ukibofya hapa kule kinabadilika nini? Ala kule hali, ndugu zangu, hali ni hiyo. Mimi sasa kwa kuwa nitakuwa na muda mwingine inshallah nitachangia eneo langu, lakini nimevutiwa na maneno mazuri haya. Allah azidi kuhifadhi, kwa kuwa wewe umri wako unaonekana mdogo kuliko wangu, akufikishe umri hata wa kuzaa mtu wenye umri wangu inshallah, ukiwa katika kheri. Shukrani.